Yeah, application zangu ambazo natumia ni mbili mara nyingi, lakini kwenye picha natumia hii hapa PicsArt, lakini pia kwenye upande wa video natumia InShot. Kwa sasa twende kwenye picha. Ukishabonyeza kwenye PicsArt utabonyeza hapo alama ya jumlisha. Kuna wengine pia hii application mnayo, kwa hiyo ni swala tu la kodi ndogo tu kujua namna ya kutengeneza lebo. Sasa ukishaingia hapo unabonyeza kwenye edit any image au video. Ukishaingia hapo unaingia kwenye sehemu ya background. Sasa ukishaingia hapa utaingia sehemu ya transparent hapa, basi utabonyeza hapa, itafunguka. Utasubiria ifunguke, itafunguka namna hii. Hapa hii ndo transparent ambayo unakuwa na wazi, maana haina background yoyote. Sasa hapo unakuja sehemu ya shape, utakuja hapa sehemu iliyoandikwa shape, utabonyeza shape. Kuna shape tofauti tofauti ambazo ziko hapa. Sasa sisi tutaenda kutumia hii hapa. Hii shape tunaikuza, tunaikuza kabisa, tunaitanua, tunaiweka hapo sehemu tunataka ikae. Alafu tunakuja kwenye sehemu ya color, imeandikwa color, utachagua rangi unayotaka kutumia. Kwa darasa tutatumia rangi ya blue. Tujaribu ya blue. Yeah, sasa kwenye blue hapa tunaingia sehemu ya shadow. Tukuja sehemu hapa ya shadow kuweka kimvuli, utaweka hapo position, utaweka katikati ya juu, alafu ya chini inapanda juu. Kuna weusi unaona unapanda juu. Sasa hapa tutakuja hapa sehemu ya color. Kuna sehemu mbili ya color. Kuna sehemu hii hapa color, maana yake tukibonyeza hapo tunachagua rangi ya shape ya shadow ya kimvuli, lakini pia kuna sehemu ya color ya chini. Kwa hiyo tutabonyeza sehemu ya color hii ya juu, tunaweka na yenyewe ikae blue. Yes, kama hivi. Ikishakaa hivi, tunakuja hapa juu upande wa kulia, sehemu hii hapa utabonyeza. Ukishabonyeza uta click tena, alafu unabonya duplicate. Tunaidouble sasa ile lebo ambayo tumeiweka hii. Maana ziko mbili sasa. So unaona ziko mbili. Hii ambayo tumeidouble juu tunaitoa kwenye, tunabonyeza shadow, tunaweka nano, tunakata, maana isiwe na kimvuli. Iwe moja. Sasa hii ya chini ambayo iko na shadow tunabonyeza hapo kwenye layers. Ikija layer hizi tutadili na ehe. Hii ambayo iko chini ndio iko na shadow, unaiona? Hii ambayo iko na shadow tunaikuza, tunaizoom. Tukishaizoom tunaishusha chini. Alafu tunakuja hapa sehemu ya adjust. Tuta adjust. Umeona? Maana tuna adjust hicho kimvuli. Alafu hii sehemu ya blue, hii sehemu ya juu imeandikwa blue. Hii tukiweka hivi inaweka mstari, lakini tukiweka mpaka mwisho inaweka tu inakuwa mpaka unakuwa unaonekana vizuri. Yes, kitu kama hiki. Kwa hiyo hapa tutaweka angalau maximum, angalau iwe 66. Yes, iwe 66. Nadhani hapa kamekaa vizuri. Sasa hapa tunabonyeza tena sehemu ya shape. Tunakuja tena ka shape haka, tunakatengeneza, tunaka minimize kidogo. Ehe. Sorry, tumehamisha hii. Ukiona umebonyeza kitu ambacho sio, kwa mfano umepindisha ile imeenda huko, usipate shida. Hapa juu kuna sehemu ya kurudi nyuma, utabonyeza unarudi nyuma na kama mahala pake. Maana ukishapanganisha vitu vingi hapa nakuta tumegusa kitu kimeenda tofauti na ulivyotaka na kurudisha kinazidi kuharibika zaidi. Bonyeza tu mshale wa back hapo nyuma na unarudi one step, alafu naendelea pale pale ulipoishia. Kwa kalea tunakafupisha kidogo. Ehe, tunakuja tena hapo sehemu ya shape, tunabonyeza shape, tunabonyeza tena haka, tunakashusha. Tunakakuza kawe karefu. Tunakashusha hapa chini. Yes. Kitu kama hichi. Sasa hii tunaweza tukabadilisha rangi pia. Tukaweka rangi hii hapa. Tumekosea, tunarudi nyuma. Labda rangi hii hapa. Labda hivi. Tumeshaweka hivyo tayari hapo. Ina maana hii unaofanya sana kwa idea iko kichwani. Kwa sababu unataka itokee lebo ya aina gani. Hapa tunakuja tunaweka zile icon ambazo ni za social media logo. Tunaingia hapa kwenye shape, utaingia kwenye logos, utaziona hapa ziko hapa.
Kuna Messenger, sio kuna TikTok, kuna YouTube, kuna Twitter, kuna Facebook, kuna WhatsApp, Google na kadhalika. Sisi tutaweka Facebook, tutaweka hii Facebook hapa. Tuna minimize, tunaiweka hapo. Ehe, tunahama, tunaingia tena shape, tunaingia tena logo, tunaweka labda na YouTube, tuna minimize. Alafu labda na mitandao gani? Sasa ukishaweka hivyo unabonya pembeni huko. Unabonya huko pembeni kwenye wazi. Ukibonya hapa, ukibonya huko inakuwa si umehold, si umeshika hii. Sasa ili uingie tena kwenye sehemu ya logo huko, utabonyeza ili eneo hili lenye wazi, ili eneo hili umu. Ukigusa hivi linakuwa limeachia hii YouTube hii. Hivi unagusa huko juu pembeni. Ehe, tuna add labda kitu kingine, labda shape gani, tuingie kwenye logo, Twitter, labda WhatsApp, tutaweka hiyo. Kwa hapo social media zote zinapatikana, kwa ni wewe tu. Tunaizoom hii hapa. Tukishaizoom tuna minimize hivi vitu vitoshe kwenye layer ya chini. Na hii tunaishusha itoshe kwenye layer ya chini. Hii utaweka hapo, alafu nakuja na hii YouTube unaipanga hapo. Yes. Tukizoom out kanakuwa kamekaa kwa kutulia. Hapo tunakuja tunaandika sasa jina letu. Tuandike jina hapo, nabonyeza text, labda Tarumbeta la Bwana. Tapiga okay. Tapiga okay. Una minimize, unashika kwa upande wa kulia unakavuta, kanaachia, inakuwa imekaa kwa kunyoka. Afu hii unashusha hapo, una zoom, unajaza vizuri kabisa. Yes. Unakuja kwenye sehemu ya color, unaweka rangi nyeusi tofautiana na hiyo layer. Ehe. Lebo yetu hii hapa hii. Kwa hiyo kwa sehemu kanakuwa kamekaa kwa kutulia hapo juu, kama naandika chochote cha kuandika na vikangizo vingine, lakini kitu hichi hapa. Kwa hiyo kwa sehemu nadhani imeeleweka. Tunapiga tick. Tukishapiga tick tunabonyeza hii sehemu ya kusave. Hapa imesha save. Unaachana nayo, usifanye chochote hapa. Unaiacha hivi hivi. Kwa sababu unabonya hapo pembeni, ibaki hivi hapa hapa. Utarudi nyuma kwa kubonyeza home key, button ya katikati ili usivuruge kule. Unakuja huku kwenye file lako la picha, labda nichukue hii picha alafu naiweka, naipeleka sasa kwenye InShot. Umeona sawa namna ambavyo application zinashirikiana eh? Ehe, nishaiweka huku. Kija hapa mwanzoni kabisa hapa, hii sehemu hii hapa hapa imeandikwa Convenience. Ukishabonyeza hapa kuna ratio tofauti tofauti za kuposti TikTok, za kuposti Facebook na YouTube na kila kitu. Hapa kuna ratio ya 16.9 kwa ajili ya kuweka kwenye YouTube. Sasa mimi natumia hapa 1.1 mwanzoni hapa. Basi kishaweka hivi. Sasa kishaweka hapo nitapiga tick. Alafu nakuja hapa sehemu ya pipe, nitabonyeza hapa sehemu ya pipe. Nakuja nachukua layer yetu sasa, ile lebo ambayo tumeitengeneza hii hapa, tunajaribu kuikuza. Tutaijaza hapa tuone inakaa vipi. Shusha kidogo, tuna adjust. Yes. Inakaa mkao kama huu. Sasa hapa hii blue ya juu haijakolea vizuri. Yes, tunarudi kule kule kwenye application yetu. Pap, tumetokea hapa. Tutabonyeza hapa juu ya sehemu ya layer, after click ya chini hii hapa. Afu kisha click ya chini tunakuja kwenye shadow. Kwenye shadow hapa tunaongeza kidogo. Umeona eh? Tunaongeza at least iwe iko 80 na ngapi? 85. Tutapiga tiki, tuna save. Ya, ukisha save hivi usikate kutumia hii button ya huku upande wa kulia. Kata kutumia button ya katikati hapa, home key. Ukishakata hapa mara moja, tunakuwa tumekuja huku, tunaingia tena sehemu ya InShot. Hii tunaitoa, tunaingia tena pipe, tunaiona ile ya mara pili tuliokoleza kile kimvuli, tunaiweka hapa. Tunaona imekaa vizuri, si ndio? Hii blue sasa imekolea tofauti na ile ya kwanza. Ehe, basi sasa hii picha yetu tuiweke juu kidogo. Kwa Kwa hii sasa imekolea. Yes. Kuna tatizo lingine liko hapa. Usimuona ile yetu ni kubwa kuliko hiyo picha. Tunarudi tena huku. Kikubwa usichoke. Tunarudi huku, tunabonyeza pembeni. Itafungua. Kazi yetu ndio hii hapa. Tunabonyeza tena kwenye layer. Tutagusa ile ya chini yenye background. Tunaishusha kidogo chini. Tunabonyeza ya juu yake ambayo ndio hii, tunaishusha na yenyewe chini. Hivyo tunabonyeza hivi toke kwanza. Basi naka tunakashusha chini. Maana yake hapa tunajaribu kufupisha ile isiwe kubwa sana. Tutaishusha hii. Ehe, bonyeza hii layer. Na yenyewe tutaishusha. Ehe, hii hapa tunaishusha. Yes, kitu kama hichi. Kanakaa kadogo dogo, utapiga mwenyewe size vile ambavyo unataka kakae. Kama ni hapa basi kaishia hapa. Unakachukua kana kenyewe ukaweka pale. Umeona imekaa vizuri, unapiga tick. Tuna save. Kama kawaida, bonyea home key. Tunakuja kwenye InShot, hii tunaitoa. Tunaingia hapa, tunaichukua hii, tunaibandika. Tuna at least imekaa vizuri. Si ndio eh? Kwa sasa hapa manjojo mengine utajiongeza mwenyewe, mimi nimeshakupa password. Wapi tunaingilia na tunafanya fanyaje kutengeneza hii logo. Nadhani bila shaka mpaka hapa utakuwa umenielewa. Bye bye, kama kuna swali lolote usiache kuniuliza. Amen.